Gari jingine hilo kama namna ambavyo unaitazama Range Rover imefika hapa. Ni mchezaji gani huyo akitoka tutakujuza. Aucho pamoja na fika hapa kabisa bandarini na wao pia kuianza safari vyema zaidi kuelekea visiwani Zanzibar. Hilo ndio gari ambalo wameweza kufika nalo hapa na namna ambavyo unaweza kutazama ndio hao ianza safari vyema kabisa. Hii ni tofauti, wameungana wachezaji tofauti. Huyu hapo ni Clatous Chota Chama kama namna unaweza kumuona, na kule pia unamuona yupo Aucho na yeye. Kubwa zaidi tu ni kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar, lakini pia hivyo ndivyo namna mnaweza kuwatazama, na tayari wana sasa bandarini kwa ajili ya kuianza safari yao vyema kuelekea visiwani Zanzibar. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka pamoja na Aucho, kiungo makini na hatari kabisa kutoka Young Africans. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwatazama, na wao wanaingia bandarini kuungana na wachezaji wenzao kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar. Gari jingine hilo la mchezaji wa Young Africans limefika mahali hapa, tutajua ni nani atakapotoka. Ni Clement Mzize ndo amefika mahali hapa kwa ajili ya kuianza vyema safari yake, pia kuungana na wenzake kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji FC. Clement Mzize, Clementino huyo, ndivyo ambavyo na yeye amefika mahali hapa kwenye gari na anaelekea kutoa mizigo yake. Kama unavyotazama, kubwa zaidi tu ni kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar. Clement Mzize huyo, Clementino naye ameletwa na gari na safari ina kwenda kupambana kuzisaka alama tatu Dodoma visiwani Zanzibar. Anatoa mizigo yake kama namna kwenye gari kabisa nzuri kibambe kuianza ambayo wanatarajiwa dhidi ya Dodoma Jiji FC. Utaratibu ule ule, kila mchezaji anafika kwa wakati wake, lakini Mtanange yuko hapa kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote. Clement Mzize huyo ndo anaingia ndani vyema ili kuhakikisha kwamba anaungana na wenzake na kuianza safari. Kocha huyo Miloud Hamdi, lakini ambaye pia ni katika benchi la ufundi la Young Africans. Kocha huyo unaweza kumuona amefika mahali hapa tayari na yeye kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar. Kocha huyo na
Asha, Asha, Asha.
Yes, Walter Harrison huyo meneja
Ken, hata hujamrekodi Walter ndo naanza.
wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji FC ambao utachezwa huko visiwani Zanzibar. Tukumbuke kwamba kesho tutaenda kushuhudia michezo yote 8 ambayo itaenda kupigwa kwenye viwanja tofauti tofauti, na kutokana na uwanja ambao unatumika na Simba na Yanga.
Fabi, toka basi.
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutazama wachezaji hao wanaingia pale, wachezaji wa Yanga wanaoingia bandarini hapa, na hali ndivyo ilivyo hapa bandarini ambako kikosi cha Yanga kitaianza safari yake vyema kabisa kuelekea visiwani Zanzibar. Unavyotazama hapa bandarini hali ndiyo kama hivyo. Naona abiria pia wengine wako hapa kuhakikisha wao pia wanaianza safari Ya visiwani Zanzibar, huku wachezaji na benchi la ufundi la Yanga waendelea hapa bandarini. Mchezaji mwingine huyo wa Young Africans amefika mahali hapa na tayari kuianza safari akiwa anaficha sura yake kama namna ambavyo unaweza kumtazama. Dickson Job huyo mchezaji naye amefika hapa. Kama namna unavyomtazama mchezaji wa Young Africans Sure Boy naye amefika hapa. Ni safari hii kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mchezo dhidi ya Dodoma. Kinachotokea hapa kama namna ambavyo unaweza kutazama, huyo ni Maxi Mpia Nzengeli amefika hapa naye bandarini kuhakikisha kwamba na yeye pia anaianza vyema kabisa safari yake hii, namna ambavyo unaweza kutazama Maxi Mpia Nzengeli huyo ndivyo ambavyo ameweza kufika. Shadrack Boka naye kafika hapa. Utaratibu ndio huu huu na namna mnavyotazama wachezaji wa Young Africans wanafika mmoja mmoja hapa bandarini kwa ajili ya kuianza safari vyema kabisa kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji FC. Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukiwa ni mchezo wa mwisho kwa Dodoma Jiji FC, lakini ni mchezo wa 29 kwa upande wa Young Africans wakiwa wanasalia na mchezo mmoja mkononi, Kariakoo Derby tarehe 25 utakuwa unawasubiri. Unavyotazama hapo mchezaji anashuka vyema kabisa kwa ajili ya kuianza hii safari yake vizuri. Ni wachezaji hao kama namna unaweza kuwatazama. Kubwa zaidi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata mahali hapa kwa uzuri kabisa. Na kinachotokea hapa kama unavyotazama bandarini, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Yanga, kila mmoja ana gari jingine hilo kama namna ambavyo unaitazama Range Rover imefika hapa. Ni mchezaji gani huyo akitoka tutakujuza. Aucho pamoja na fika hapa kabisa bandarini na wao pia kuianza safari vyema zaidi kuelekea visiwani Zanzibar. Hilo ndio gari ambalo wameweza kufika nalo hapa na namna ambavyo unaweza kutazama ndio hao ianza safari vyema kabisa. Hii ni tofauti, wameungana wachezaji tofauti. Huyu hapo ni Clatous Chota Chama kama namna unaweza kumuona, na kule pia unamuona yupo Aucho na yeye. Kubwa zaidi tu ni kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar, lakini pia hivyo ndivyo namna mnaweza kuwatazama, na tayari wana sasa bandarini kwa ajili ya kuianza safari yao vyema kuelekea visiwani Zanzibar. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka pamoja na Aucho, kiungo makini na hatari kabisa kutoka Young Africans. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwatazama, na wao wanaingia bandarini kuungana na wachezaji wenzao kuianza safari kuelekea visiwani Zanzibar.